Kila mwaka mwezi wa Novemba, nchi nyingi hukusanyika katika jiji lililopangwa na kuamuliwa mapema ili kujadili kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Hafla hiyo inaitwa COP, kwa kimombo Conference of Parties, na COP 26 ya mwaka huu inafanyika mjini Glasgow. Katika ajenda kawaida hujadiliwa masuala kama kuongezeka kwa joto ulimwenguni, shida ya hali ya hewa na athari kwa kila taifa, haswa mataifa yanayoendelea. Mkutano huu ni sehemu ya mkataba wa Umoja wa Mataifa UN wa mabadiliko ya hali ya hewa na hadi sasa una wanachama 197. COP ilianza mwaka wa 1992 na mkataba wa kimataifa uliopewa jina la Mkataba wa Mfumo wa Umoja wa Mataifa juu ya Mabadiliko ya Tabianchi au UNFCCC. Kwa hivyo, ni nini hufanyika wakati wa mkutano huo? Siku ya kwanza ni wakati viongozi wa nchi karibu 120 wanazungumza juu ya dhamira yao ya kisiasa ya kupunguza kasi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Baada ya viongozi wa nchi kuondoka, wanaofuata ni wajumbe wa nchi ambao hutumia muda wao kujadili na kuhudhuria hafla mbalimbali na kutoa ahadi mpya au kuchukua misimamo ambayo tayari imeamuliwa. Kila baada ya miaka 5, nchi zilizo chini ya mkataba wa Paris husahihisha mipango yao ya utekelezaji wa utunzaji ya hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na katika COP26 ya mwaka huu ambayo inapaswa kuona malengo yaliyopangwa kufikia 2030. Jambo moja kuu la mkutano huo ni kuwa uzalishaji wa kaboni sufuri wakati tunafika katikati ya karne hii. Je, mikutano hii inafanya kazi kweli? Umoja wa Mataifa ulitoa onyo Septemba mwaka huu kwamba malengo yaliyowekwa na nchi hayakuwa na nguvu ya kutosha na kwamba sayari itaendelea kupata joto. Kwa hivyo, ni nini hufanyika ikiwa mkutano haufikii malengo yake? Inamaanisha kwamba ulimwengu utalazimika kufanya kazi ngumu sana kufikia lengo la uzalishaji wa kaboni sifuri. Inaweza pia kumaanisha kuwa athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa kama vile kutofaulu kwa mazao, mioto ya misitu, mawimbi ya joto na visiwa vinavyoingia baharini vitazidishwa.